Ni pongezi kwa sababu Steve B hayuko hapa, yuko mahali kushuhudia tukio la mwisho la kuaga mwili wake. Ni seme tu ujumbe wa leo: maisha ni safari. Maisha ni safari. Mwambie jirani yako, mwambie maisha ni safari, ukimtazama. Sote tunasafiri, sote tunasafiri, na kila mtu kuna mahali anaelekea. Swali la msingi, je, unakoelekea unakujua? Maana nikiuliza tu swali jepesi, kila mtu amefika hapa na chombo cha usafiri. Kwa hivi vyombo vya usafiri vya umma ambavyo si binafsi, unapotumia chombo hicho unajua unakwenda wapi. Hakuna mtu anayetumia usafiri wa umma hapa Dar es Salaam akatoka nyumbani anaenda kwenye kituo cha usafiri halafu hajui anakwenda wapi. Na unapotumia chombo cha usafiri unapanda chombo ambacho kitakufikisha ulikokusudia kwenda. Wote hapa, kila mtu alitoka huko alikotoka akijua anakuja Leaders Club. Kwa hiyo hapakuwepo na maswali kwamba ninakwenda wapi na nitafikaje. Lakini kuna safari moja tu ya maisha. Hii kuna changamoto. Sote tuko safarini na kila mmoja wetu ana chombo anachosafiria, na hicho chombo kuna mahali kinaelekea. Wewe chombo chako kinaelekea wapi? Basi lako linaelekea wapi? Bwana Yesu alisema katika Yohana 14 mstari wa 6 kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, na hakuna atakayefika kwa Baba bila kupitia mimi. Kwa hiyo Yesu ni chombo, lakini ni njia. Kama vile ambavyo Nuhu alijenga safina, na ndani ya safina wakaingia watu maalum, inaitwa safina ya wokovu. Yesu ni safina yetu, ni njia.
Sipendi kuzungumza sana kwa sababu najua sitasikilizwa sana, lakini nataka tukumbuke Steve B ametuleta hapa, tukumbuke maisha ni safari. Steve hayuko hapa, alishafika. Alishafika kule alikokuwa anaelekea. Mimi ni mwangalizi wake ambaye nilikuwa namuona kwa sura. Ni imani yangu kwa Mungu kwamba Steve B basi alilokuwa anasafiria kafika na kishafika. Yesu alisema kuna njia mbili ya kuingia katika uzima wa milele, na ndiko Yesu anakopeleka kila anayeingia katika safari ya chombo cha Yesu ni uzima wa milele. Lakini Yesu alizungumzia habari za hukumu ya milele, adhabu ya milele. Kwa hiyo ama uko kwenye basi la kuelekea kwenye uzima wa milele au kwenye basi la kuelekea kwenye adhabu na hukumu ya milele. Kiashiria ni maisha ya uhusiano binafsi na Mungu, uhusiano wa kiroho binafsi na Mungu. Ikiwa uko kwenye basi linalokupeleka kwenye uzima wa milele, ndani ya roho yako kuna amani, kuna shwari, kwa sababu Yesu ni mtoa amani. Unajua unakoelekea na huna wasiwasi na unakoelekea. Sasa wakati unapotoa salamu za mwisho kwa mwili wa marehemu na kwenye mazishi, swali, wewe unaelekea wapi? Nitoe tu mwongozo mfupi tu. Basi likifika mwisho huwezi kubadili njia. Unaweza kubadili njia wakati basi halijafika mwisho. Kwa kama ulikuwa kwenye basi jingine ambalo si Yesu la uzimani, sasa hivi unaweza ukabadili njia. Unaweza ukateremka ukapanda kwenye basi la Yesu. Na utafanya hivyo kwa njia nyepesi, kutambua kwamba unakoelekea sio salama, na kufika huko hujui utafika lini, huenda leo baada ya kumwaga. Sikutishi, huwa inatokea. Badili basi sasa, panda basi la Yesu. Na kama uko tayari kumpa Yesu Kristo maisha yako, basi tuinamishe vichwa vyetu chini, tufumbe macho yetu. Wewe unayetaka kubadili basi kutoka kwenye basi la kwenda hukumuni uingie katika uzima wa milele, naomba kwa ajili yako. Rudia sala hii katika moyo wako hivi sasa. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, tuko njia panda, wale tusiojua tulikokuwa tunaelekea, na sasa kuna uamuzi umefanyika moyoni. Wewe ambaye umefanya uamuzi huo moyoni, basi moyoni kwa taratibu mwambie Yesu, Ninakukaribisha katika maisha yangu sasa. Ninateremka kwenye basi la kuelekea hukumuni. Napanda basi lako niingie katika uzima wa milele kuanzia sasa, kabla sijafikia mwisho wa safari yangu duniani. Katika jina la Yesu nakushukuru. Amina. Mungu awabariki.